Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Niwakaribishe kwenye mkutano huu na niwakaribishe pia Watanzania, wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao tuko nao mubashara sasa hivi kupitia Azam TV, lakini pia Yanga TV na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo viko live muda huu. Mkutano wetu wa leo unaweza kuingia kwenye historia kuwa mkutano mfupi zaidi kuwahi kutokea, kwa sababu maelekezo yake yote yako hapa. Hii karatasi unayoiona hapa ndio imebeba maelekezo ya mkutano wote ambao tunakwenda kuufanya. Namba moja, najua shauku ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans, cha kwanza kabisa ni kupata update ya timu yao, hali ya timu ilivyo, lakini pia taarifa mbalimbali kuhusu hali ya majeruhi ambao tuliwatangaza wiki iliyopita. Kikosi chetu kimekuwa kikiendelea na mazoezi wiki yote iliyomalizika, na leo tutakuwa na session nyingine pale Avic Town jioni majira ya saa 11, ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wetu Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Habari njema ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF wameruhusu baadhi ya wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye kempu ya national team kurejea mapema kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wa Mamelodi. Hivyo wachezaji wetu Mudathir Yahaya Mtambo Mabao, mchezaji Ibrahim Bacca na Clement Mzize tayari wako Tanzania, tayari wako Avic Town kwa ajili ya kuanza mazoezi kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Jambo la pili ni kuhusu majeruhi. Tulitoa update ya wachezaji wetu wiki iliyomalizika na leo nawapa mwendelezo wa hiyo taarifa ili wanachama waweze kufahamu. Zawadi Mauya tayari ameshaanza mazoezi na kikosi, 100% yuko fit na yuko tayari kwa ajili ya kazi. Kibwana Shomari yuko asilimia 60 ya utimamu wake, yeye bado hajaanza mazoezi ya pamoja na timu. Daktari wa mpira Khalid Aucho 80% kwa maana ya asilimia 80 yuko tayari kwa kazi kubwa ya siku ya Jumamosi. Yao Kouassi Attohoula bado imesalia kuwa 50 kwa 50. Jeraha lake alopata ni jeraha la hamstring baada ya vipimo kufanyika, kwa hiyo iko 50 kwa 50 possibility za kucheza au kutokucheza. Kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, tutakuwa tunawajuza hali yake kama anaweza kucheza mchezo huo au asicheze. Lakini mpaka sasa hivi taarifa rasmi kutoka kwa daktari wetu ni 50 kwa 50 Kouassi Attohoula Yao kuwepo kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Profesa wa mpira Pacome Zouzoua, nyote ni mashahidi, juzi mlimuona akiwa sehemu ya kikosi cha Ivory Coast ambacho kilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Benin, na kukaa benchi maana yake ni sehemu ya kikosi. Taarifa rasmi ambayo tuko nayo, mawasiliano ambayo yanafanyika kati ya daktari wetu Young Africans Moses Etutu na madaktari wa timu ya taifa ya Ivory Coast wametuhakikishia kwa zaidi ya asilimia 85 Profesa wa mpira Pacome Zouzoua utimamu wake wa mwili umeimarika. Hiyo ndiyo update ya hali ya majeruhi ambayo tuko nao kwenye kambi yetu, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie hadi kufikia siku ya mchezo, basi wachezaji wetu wote wawe salama na tuweze kupata kikosi kamili ambacho Master Gamondi atakuwa na option nyingi za kuwatumia hawa wachezaji. Leo tunakwenda kuizindua sasa hamasa ya mchaka mchaka ambayo huwa tunaifanya mara zote. Hamasa hii imegawanyika sehemu kubwa mbili. Kwanza ni kuwatangazia jina la mchezaji ambaye tumemkabidhi hii mechi, jina la mchezaji ambaye tumemwambia wewe nyota zako zinasoma vizuri kwenda kumalizana na Masandawana. Hii mechi ikiitwa jina lako, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na nyota zako zinavong'aa, tutakwenda kufurahi Benjamin Mkapa. Lakini la pili tutakwenda kuwatangazia vituo ambavyo tutafanya hamasa kuelekea mchezo huu wa Mamelodi Sundowns. Mchezaji gani ambaye tumemkabidhi hii mechi?
Baada ya kufanya majadiliano mengi, maana tulienda pale Avic Town tukazungumza na wachezaji, tukazungumza na benchi la ufundi, tukajaribu kujadiliana kwa pamoja ni mchezaji gani tumkabidhi hii mechi. Kwa azimio la pamoja tukaazimia, viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wote kwa pamoja tukaazimia mechi hii akabidhiwe kijana kutoka Kizimkazi Zanzibar, Mudathir Yahya Abbas. Kwa hiyo mechi hii rasmi ya Mamelodi Sundowns itakuwa ni Muda Day. Muda Day. Na Muda Day slogan yetu pale chini rahisi sana. Unasema Muda Day, simu ziite, tukutane kwa Mkapa. Yaani kazi ambayo tuko nayo sisi kuanzia sasa hivi ni kupiga simu kwa watu wote. Wote tuwaite Benjamin Mkapa. Naposema wote namaanisha Watanzania wote mtapokea simu zetu. Wote, iwe mnataka hamtaki, simu zitaita kwenu. Tutawaita kwa Mkapa. Lakini pia Masandawana, nimeona asubuhi wameamka kidogo wamejibusti, na wao simu zetu zitafika kwao. Waambieni pia Mamelodi, ajenda ya wiki hii simu zitaita pia kwao, huko huko kwao tutawaita hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo wiki hii wanayanga, kazi yenu ni moja tu. Kama huko ofisini kuna simu ya ofisi itumie, usiwe na wasiwasi. Piga kwa mtu yoyote unayemjua, mwambie wewe unahitajika kwa Mkapa kwenda kuimaliza kazi ya Mamelodi. Ukirudi nyumbani uelewelewe, pigia simu mtu yoyote, awe shabiki wa Yanga, awe shabiki wa Mtibwa, awe shabiki wa Azam, awe shabiki wa timu yoyote, mpigie, mwambie wewe njoo hapa Benjamin Mkapa, nchi inatakiwa ifurahi. Sisi kazi yetu kwenda kupambana kuhakikisha nchi inapata burudani. Kwa hiyo wanangu, tumeingia kwenye Muda Day, simu ziite. Hakikisheni simu zinaita sana. Yaani tunafanya mawasiliano mengi sana kuwapigia watu wanaotaka na wasiotaka, kuwajuza habari zetu kwamba kwa Mkapa Jumamosi hii mechi kubwa zaidi barani Afrika, sisi wanayanga tunaibeba, sisi wa Tanzania tunaibeba, na tunakwenda kumuonyesha Mamelodi kuna pande anaweza kutamba, lakini sio pande ambazo sisi Yanga tumo. Kama tupo kwa Mkapa Jumamosi Yanga, hakuna Mamelodi anaweza akatamba, hakuna pale Msandawana wala Msanda nini anaweza akatutambia sisi. Ni uwanja wetu, ni ardhi yetu, ni watu wetu, ni timu yetu. Tutakwenda kutamba sisi mbele yao Jumamosi Benjamin Mkapa. Hili litunzeni vizuri. Jumamosi mtakwenda kuamini maneno yangu. Sijawahi kutoa maneno yakapotea bure bure. Hii inawaambia Jumamosi kama kuna timu itatamba, hiyo timu inaitwa Yanga. Niwakaribishe wana Yanga Jumamosi Benjamin Mkapa, mje mapema zaidi. Mimi nataka nikaandike historia ya kuwa mwanachama wa kwanza kuingia Benjamin Mkapa mapema. Mtu wa kwanza kuingia na mimi hizi kifunguo zimedumbukia ndani. Tuje tukae tusubiri muda wa mechi. Tumwambia utaratibu wa iftar utapatikana pale ndani. Tushazungumza na watu wengi ambao watakuja kutuuzia.